Ya Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, ninawasalimu tena katika jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo. Siku ya leo tunamshukuru Mungu kwa kutujalia neema tena ya kuweza kuonana katika kipindi chetu hiki cha tatu, ama sehemu ya tatu ya mafundisho yetu ambayo yanatuuliza ni kwa nani tunajifunza. Tunajifunza kwa nani? Tumeona kwamba Bwana Yesu ndiye ambaye aliweza kuwaita watu, akawaita wale wenye kulemewa na mizigo mizito ili awapumzishe, alafu akawaambia wajifunze kwake. Eti mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, alafu hapo ndipo mtapata raha nafsini mwenu. Mkikubali kuwa wanafunzi wangu, mkijifunza kwangu, hapo ndipo mtapata raha nafsini mwenu. Unajua, ukijifunza kwa Bwana Yesu, jambo la kwanza utapata raha. Hiyo kabisa ni alama ya kwanza ya kwamba umemsikia Bwana Yesu. Ukimsikiliza kweli na kumtii, basi jua wewe tayari umepata raha. Alafu ukipata raha na wewe utawapelekea wengine habari za huyu ambaye amekufanya ulivyo sasa. Bwana Yesu akaita watu na kuambia mjifunze kwangu. Halafu mitume nao wakaja katika roho ile ile. Na wao wale ambao wamejifunza kwa Bwana Yesu, halafu nao wakakuwa wanawaalika watu ili waje kujifunza kwao. Na kila wanayemfunza ama mfundisha, kila wanayemfundisha wanamwambia basi aende kama kielelezo machoni pa wale ambao anawafundisha. Eti mjifunze kwetu, halafu na ninyi mwende mkawafundishe wengine, halafu hao wengine nao wajifunze kwenu, basi na wale wengine wakawafunze wengine. Basi hii ndiyo itakuwa ni sura ya ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo. Unajua, ufalme wa Mungu ni tofauti sana na ufalme wa Shetani. Ufalme wa mbinguni ni tofauti sana na ufalme wa ulimwengu. Basi walio wa Mungu wana jinsi yao, wana mtindo wao, wana maisha yao, wanaonekana namna yao. Basi au tusome kwanza katika huyu waraka wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura yake ya 4 mstari wa 12. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura yake ya 4 mstari wa 12 anasema, mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Haya mambo ndio tunataka tuzungumzie katika sehemu hii yetu ya tatu ama kipindi cha tatu cha hili somo letu. Je, unajifunza kwa nani? Hapa ni Mtume Paulo ambaye anamwambia Timotheo. Ina maana kwamba huyu Mtume Paulo ambaye amejifunza kwa Bwana Yesu, sasa na yeye anakwenda kumfundisha huyu Timotheo. Alafu na Timotheo naye kuna watu ambao alikuwa akiwafundisha. Basi kwa hiyo hawa wote watakuja kuonekana kama kitu kimoja kwa sababu wanatembelea katika imani moja, katika njia moja, maisha yao ni mamoja. Yani kwa kweli somo hili ni nzuri sana kama ungejaliwa neema ya kutega sikio tangu mwanzo wa somo hili mpaka mwisho wake. Ninaamini ya kwamba hautabaki kama ulivyokuwa. Eti mtu yeyote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio. Kielelezo kwa waaminio. Unajua watu waaminio, waamini. Ukisikia watu ni waamini, basi jua hawa watu wana maisha tofauti, tofauti na wasioamini. Alafu kunakuwa kielelezo kwa wale ambao wanaamini. Najua waamini leo ni wengi. Kila mtu ni mwamini. Mwamini wa kanisa gani? Mwamini ule wa Kipentekoste huyo. Huyo naye wa Kimethodiste. Alafu huyo ni Mubatiste. Sasa wote ni waamini, lakini kwa kweli imani ya Kimethodiste na imani ya Kipentekoste na imani sijui ya Kikatolika, basi hizi zote ni imani, lakini zina mtindo wake. Zina mtindo wake. Ukiona huyo labda utamtambua kwa kitambaa anachokivaa, mwingine sijui utamkuta anavaa kitu shingoni, mwingine sijui anavaa kitu. Yani kuna mambo kimadhehebu, mambo tofauti yanayotofautisha watu lakini sasa hapa tunaongelea ama tunazungumzia imani, katika imani ya Yesu Kristo, imani ya kweli, imani ya wokovu, imani iletayo uzima. Sio imani tu kama ya chama fulani, imani kufanya uwe wa fulani. Tunasema imani ya Kikristo. Alafu Paulo anamwambia Timotheo, anasema wewe uwe kielelezo kwa waaminio, wale walio na imani katika Yesu Kristo. Hawa wana hali yao ambayo haionekane kwa nje. Hautawatambua kwa sababu wanavaa mtindo fulani. Lakini maisha yao, ukiwasikiliza maneno yanayotoka katika kinywa chao, unajua mtu mwenye imani akiongea hapa unasikia kweli huyu ni mwenye imani. Alafu ukimuona maisha yake, mwenendo wake, alafu ukiona huyu mwenye imani kweli ni mtu ambaye analeta raha. Kwa maana yeye mwenyewe amemwamini huyu ambaye aliahidi kuwa yeye atawapa raha wale wamwaminio au wanaomfuata, wanaokuja kwake ili awapumzishe, wale walioitikia sauti yake ama wito wake, alafu wakija kwake wanapata raha. Alafu hao watu kwa kweli ni watu wa raha. Mtu mwaminifu ni mtu ambaye anasikia raha ndani yake, lakini pia anatoa raha ama anapeana raha. Sio mtu wa kulemea watu. Jamani, tujaliwe neema kweli tusikie neno hili. Najua mtu wa Mungu ni mtu ambaye ni mnyonge, ni mtu ambaye ni laini sana, Sio mgumu mgumu, sio mtu wa Najua tumekutana na watu wa kila aina kweli ambao wanaitwa watumishi wa Mungu. Wengine eti sisi hatukule nyama yoyote ile mpaka tuna kachinjwe kuku au mbuzi achinjwe sijui nini. Yani unaona mtu analeta matatizo kweli, analemea watu. Ni mhubiri anatoka sijui sehemu gani anakwenda hali fulani, alafu yeye anajifanya mtu wa ajabu ajabu. Najua sisi hatulali chumba ambacho hakiko sijui ina hewa ya maarufu. Jamani, tumeona watu wenye vituko hao wakisema ni wahubiri, alafu wao wanahubiri miujiza bandia, miujiza ya kutunga. Hawana miujiza lakini wanajitatanua tu, watu wenye kujisikia sana. Alafu hao watu wanaleta mchoko, hawalete raha, hawapumzishi. Lakini mtu wa Mungu ukimsikia huyu ambaye amini kweli, kaamini Bwana Yesu, huyu ukimsikia hata harufu yake tu namtangaza Yesu. Akiongea unasikia kabisa mtu wa Mungu anakupatia raha. Nasikia najua kuna mchungaji mmoja rafiki yangu kweli nimempenda sana huyu, sijui yuko hapo tu Tanzania tu, ndugu yangu Amasi anaishi huko Musoma. Alafu Amasi ndugu yangu kweli nilipomuona tu kwa mara ya kwanza, kumuona tunaona mtu wa Mungu kweli. Alafu akiongea hapo nasikia raha. Oh, jamani, watu wa Mungu mko wapi? Ndio tutangaze Injili.
Bila hata kusema, ukiona tu mtu wa Mungu unamuona mtu wa Mungu, unasikia raha tu ndani yako. Nafurahi sana siku ya leo kabisa. Najua somo hili kweli somo nzuri sana. Jamani, tujichunguze, tuangalie tunajifunza kwa nani? Na mabandia wachungaji wengine wa kujiinua tu kiburi, alafu wanatafuta faida zao wenyewe. Jipanga majina makubwa makubwa, sijui akina mitume au bishopu na nani, lakini kwa kweli ukiangalia maisha yao unajiuliza hao wamejifunza kwa nani? Wamejifunza kwa nani? Halafu Paulo anamwambia Timotheo, anasema mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Kielelezo kwa waaminio katika usemi. Najua mtu wa Mungu akisema, akisema kweli, unasikia raha, maneno yake yanakolea munyu, yani yanapakwa chumvi. Anasikia raha akiongea tu maneno ya Mungu. Sio maneno yake, maneno ya Mungu au maneno ya Yesu. Unajua kuna watu wanaongea maneno yao tu. Sio maneno ya Yesu, sio maneno ya Mungu, maneno yao tu. Anaanza kutoa hotuba hapa na kwambia mali yake aliyonayo, sijui nyumba yake, mke wake na watoto, anakwambia mpaka na mbwa aliye upangoni, sijui gari anazo, kila kitu, ametembea sijui mahali gani, halafu anakwambia maneno yake. Maneno yake. Lakini mtu wa Mungu akisema, usemi wake unamtangaza Yesu, unaonyesha utukufu wa Mungu. Sio mambo yake. Uwe kielelezo katika usemi. Ana Mtume Paulo anamwambia Timotheo, katika usemi na mwenendo. Sio kusema tu, bali yale unayoyasema pia wayaone katika mwenendo wako. Hili ndilo neno la Mungu. Haya ndiyo mafundisho. Huu ndio ukweli, ukweli katika Kristo Yesu. Sio maneno tu, bali matendo pia. Mwenendo wako uambatane na maneno yako. Usiseme vizuri alafu ukaishi vibaya. Wewe sio kielelezo. Kielelezo ni mtu ambaye akisema hakika na waone matendo yake ni sawasawa na usemi wake. Eti na katika upendo. Upendo jamani, mambo ya upendo haya, najua ni vigumu sana mwanadamu kujitambua kwamba hana upendo. Lakini kujipenda, kila mtu asili yake ni kujipenda. Asili ya mtu ni kujipenda. Jamani, nimesikia mchungaji mmoja akiniambia eti wafundishe washirika kwamba hawastahili. Ametumia usemi huo, anasema wafundishe kwamba hawastahili kutunza vitu vya thamani katika nyumba zao. Kawaida vitu vya thamani ni vitu vinafaa makuhani, wachungaji kama ninyi, wafundishe washirika wa kanisa lako. Sasa nitaanzia wapi ndugu? Nitaanzia wapi kuwafundisha maneno hayo? Kaniambia usome Biblia. Yule mwanamke ambaye ameleta mafuta yake ya bei kali alafu akaamimia juu ya miguu ya Yesu. Najua hayo mafuta yalikuwa ya bei kali sana. Nafikiri huyu dada alikuwa anastahili najua alikuwa anastahili kutunza hayo maziwa, hayo mafuta. Hayo mafuta yalistahili mtu wa Mungu. Ndio maana naye aliona kwamba ayapeleke, afa amimie juu ya miguu ya Bwana Yesu. Kasema kweli, huu nao ni ufunuo kabisa. Yaani tuambie watu Wasitunze, wasiwe na vitu kila walichonacho cha thamani katika nyumba zao, halafu watupatie sisi watumishi wa Mungu. Unajua kweli huyu ni mtumishi wa tumbo, huyu anajipenda, hapendi watu. Najua mtu wa Mungu hufurahia yale ambayo wengine wanafaidika. Aliyo nayo ndugu yako unafurahia. Lakini sasa ikiwa wewe tu ndio unataka uwe na kila kitu kizuri kiwe chako, kwa kweli roho hii sio roho kutoka kwa Mungu. Basi unajifunza kwa nani? Yesu Kristo mwenyewe ametoa maisha yake, amekubali kuacha utukufu. Mtu aliyekuwa katika hali ya umungu akavaa mwili, akashuka ulimwenguni, akaja kutoa maisha yake kwa ajili yetu. Yeye mwenyewe alikuwa akiwatumikia watu, hakutamani wala hakutaka watu wamtumikie, bali yeye akawa anafurahia kuwatumikia watu. Ukiangalia mitume wake walivyoishi, Alafu wewe unatoa wapi mafundisho haya? Huu ufunuo unautoa wapi? Mbinguni au kuzimu? Mtume Paulo anamwambia Timotheo, wewe uwe kielelezo kwa waaminio, halafu katika usemi wako, katika mwenendo wako, na katika upendo na imani. Hapana hii imani ya kutamani tamani. Unajua kuna imani ya tamaa tu. Nafaa tunaamini vitu vikubwa vikubwa. Nafaa unaamini, alafu unaamka asubuhi unakiri maneno makubwa makubwa. Nataka, nataka. Wewe nani? Umekuwa Mungu wewe? Haujali hata huyu aliyekuumba. Wewe unataka, wewe unakuwa chifu, unakuwa mtu mkubwa, unakuwa mfalme. Unataka wewe, unataka nini? Basi ungetaka kujua mapenzi ya Mungu ni gani ili uyaendee. Lakini sasa wewe unataka mambo yawe kama unavyotaka wewe. Basi tena unajidai kuwa mtu wa Mungu vipi? Mtu wa Mungu gani? Hakuna mtu wa Mungu ambaye aliishi maisha kama hayo. Tunasoma Biblia, tumeanzia kwa Bwana Yesu, tunaona mitume wake, halafu tunaona wale wafuasi nao wengine wengine wanafunzi wa mitume wakina Timotheo hapa wanaambiwa kuwa vielelezo katika imani, wawe vielelezo katika upendo, halafu na usafi. Usafi jamani, usafi, jitakase, sio kuosha mwili, ingawa nayo ni sawa, lakini huu usafi unaosemwa hapa sio usafi wa mwili, mavazi ya bei kali, sijui kuoga sana, sijui sabuni ya namna gani, alafu unajipuliza hiyo perfume. Sio hiyo. Usafi wa maisha. Haujichafui na makahaba. Wewe ni mwanaume mwenye kujiheshimu, mtu wa Mungu ambaye haushirikiani na watu waovu. Wewe unawahurumia tu na kuwaombea, alafu na wahubiri Injili. Wakitafuta kuvuta katika njia zao, wewe hauambatani nao. Yaani wewe ni mtu ambaye unajiheshimu, mtu ambaye anapatikana mahali ambapo panastahili, sio kila mahali wakukute wewe mtu wa Mungu. Yaani usiongee mambo maneno ya ovyo ovyo. Yaani uwe safi katika mwenendo, katika maisha yako. Wakikuona waone mtu wa Mungu. Una sura gani wewe mtu wa Mungu? Maisha gani unayoishi? Alafu Mtume Paulo akaongea kweli. Mtume Paulo akasema uwe kielelezo kwa wale wanaoamini, halafu maneno yako yawe kielelezo, usemi wako, yaani usemi wako, mwenendo wako, halafu upendo nao ukaudhihirishe, halafu imani na usafi.
Unajua ndugu, maneno kama haya Mtume Paulo alikuwa akiyasisitizia sana ama akiyakazia sana. Ni maneno ambayo alikuwa akiatilia mkazo, kama unavyoona katika huu waraka wake wa kwanza, anamwandikia Timotheo katika sura hii ya 4 mstari wa 12 akisema, mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Halafu ukiingia kwenye waraka wake wa pili kwa huyu Timotheo tu, sura yake ya kwanza mstari wa 13 anasema, shika kielelezo cha maneno yenye uzima uliyoyasikia kwangu katika imani na upendo ulio katika Kristo Yesu. Eti shika kielelezo cha maneno yenye uzima uliyoyasikia kwangu. Kielelezo cha maneno ya uzima uliyoyasikia kwangu katika imani na upendo ulio katika Kristo Yesu. Haya ni maneno ambayo sio mtu yeyote yule ambaye anaweza kuyaeleza ama kuyasema, kwa sababu kweli kuna watu ambao wanajijua wenyewe ya kwamba maisha yao si safi, na huku wakiwa ni viongozi ama wasimamizi wa watu wengine. Kiongozi ambaye hawezi kutoa maisha yake kama vile mfano ama kielelezo, basi huyu ni mtu ambaye amejiweka tu, lakini si kwamba ameitwa kweli na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa sababu Yesu Kristo mwenyewe alipokuja hapa ulimwenguni hakuja na maneno, hakuja kwa sababu nyingine ila kutoa maisha yake. Alikuja na maisha yake, alikuja kujipatia watu. Yaani maisha yake alikuja kuyatoa kama dhabihu. Maisha yake yalikuwa ni kielelezo. Ndiyo maana kabla hajatolewa msalabani alikaa na wanafunzi wake kwa muda wa miaka 3 kama na nusu hivi. Na kwa hiyo miaka 3 hakufanya kingine ila kuwakabidhi ama kuwatolea ama kuwaonyesha maisha yake. Akaishi nao, halafu akawa anawafundisha, ila akiwaonyesha pia mtindo wa maisha, jinsi wanavyoweza kuishi, akiwahudumia, halafu wakati mwingine akawaosha miguu. Wengine wakataa kukataa wakina Petro, lakini akawaambia hapana, ukikataa basi wewe hauna sehemu na mimi. Petro akasema sasa nioshe mwili mzima, sio miguu tu. Kama ni hivyo basi nioshe mwili mzima. Yesu akasema hapana, mmekwisha kuoshwa, mmetakaswa kwa lile neno ambalo niliwaambia. Unajua huu ukweli ambao ulikuwa unatoka kinywani ama maishani mwa Kristo ulikuwa unaosha, ulikuwa unatakasa kweli. Kwa sababu yeye hakutoa maneno tu, bali alitoa uzima, alitoa maisha yake. Basi mtu yeyote yule ambaye alipokea maisha ya Yesu, basi huyu naye alikuwa akibadilishwa katika maisha yake, alikuwa akitakaswa katika kuwepo kwake. Maisha ya Yesu ndiyo ilikuwa ni kielelezo kwa wanafunzi wake. Kadiri alivyoishi, basi alipenda hawa nao waishi vile vile. Sasa swali ambalo tunajiuliza katika somo hili, je, umejifunza kwa nani ama unajifunza kwa nani? Tunamuona Timotheo hapa anajifunza kwa Paulo, na Paulo anamwambia vizuri, anasema shika kielelezo cha maneno yenye uzima uliyoyasikia kwangu. Maneno yenye uzima, sio maneno ovyo ovyo, sio maneno yoyote yale. Unajua wachungaji wengi na wainjilisti na walimu, sijui wengine mitume na manabii, siku hizi wanakuwa na desturi ya kutunga ujumbe, kutunga maneno, yaani mafundisho ya kutunga, mafundisho bandia. Mimi nayaita mafundisho bandia kwa sababu ni mafundisho ambayo hauwezi kupata katika maisha ya Yesu Kristo ama katika Injili ya Yesu Kristo, hauwezi kuyapata katika Injili ya mitume wake. Basi ni maneno tu ya kutungatunga. Nakutana mtu analeta ufunuo sijui ya kutoka wapi, sijui kuzimu, mapepo, umefanya agano na mashetani, sijui mababu zako hao walikuwa wakitambikia, alafu na wewe kama haujakata hiyo kamba. Unajiuliza, mimi na wao tunakutanania wapi? Mimi kiumbe kipya katika Kristo Yesu. Sasa unaniletea huo ujumbe, unisaidie nini mimi? Kuja kubabaisha tu watu wa Mungu. Wengine wachanga waanze kuogopa na kubabaika. Oh, unawezekana ni babu yangu alifanya hivi na hivi. Sasa wewe unaanza fikiri badala ya kufikiri mambo ya mbinguni unaanza fikiri mambo ya kuzimu. Sijui mtumishi wa Mungu fulani alienda kuzimu alafu akarudi akakuja na sijui na kifurushi sijui cha nini. Oh, amekutana na sijui nani huko, wana majina leo sijui kina kama nani huyo tena. Kuna mmoja ambaye wanazoea kumtaja sana, kama ni pepo kama ni nani, Maimuna, Maimuna. Watu wanakuja na mambo. Wengine walienda kuzimu wakarudi, sijui wengine wamekufa wakaenda mbinguni wakarudi. Ni mambo ya kutunga tunga tu, hawana neno, hawana maneno ya uzima. Maneno ya uzima yapo katika Biblia. Maandiko matakatifu yanatuonyesha wazi kile ambacho inatupasa kuhubiri. Alafu Mtume Paulo akamwambia Timotheo akasema, shika kielelezo cha maneno yenye uzima uliyoyasikia kwangu katika imani na upendo ulio katika Kristo Yesu. Imani na upendo ulio katika Kristo Yesu. Nakwambia hapa ni maisha, sio maneno tu. Ni maisha. Lakini unajua kuna watu ambao walisema sana, tena wakasema mambo kweli ambayo yanapatikana katika maandiko, lakini Yesu akawakataza watu wasiwafuate hao. Walikuwa wakiongea mambo kabisa kama Musa alivyosema. Wakiarudia maneno ya Musa kweli utafikiri Musa ndiye amefufuka. Lakini sasa Yesu anasema msiwafuate hao. Soma katika Injili ya Mathayo sura ya 23 anzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 3 utasikia. Kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake akasema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Basi yoyote watakayowaambia myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao musitende, maana wao hunena lakini hawatendi. Eti basi yoyote watakayowaambia muyashike na kuyatenda. Wakiongea hapa ni maandiko kabisa, ni maneno ya Mungu wanaongea, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende. Kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao hunena lakini hawatendi. Hayo maneno wanayazungumza kweli. Musa alisema amri ya kwanza inasema hivi na hivi, ya pili inasema, ya tatu. Kwanza msionje, msiguse, msifanye hiki na kile. Sawa, wanaongea kweli, ni maneno ya Mungu, ni amri, ni sheria, sawa. Lakini sasa maisha yao, matendo yao, wanavyotenda kinyume ya yale wanayoyasema. Ndio maana Bwana Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake akasema, wanayoyatenda ninyi msitende, kwa sababu hao wanaongea kabisa na yale wanaongea ni kweli, lakini sasa matendo yao, yaani maisha yao, hao watu wanakuwa kama kasuku, hiyo ndege ambayo inarudia maneno ya watu. Halafu Yesu akasema wao wanasema, wanaongea sana, lakini maneno yao, matendo yao hayaambatani na maneno yao. Kwa hiyo msitende kama wao. Hawa wanatenda, hawa wanaoyatenda ni kinyume cha yale ambayo wanaongea. Sasa na sisi wapendwa, katika somo hili tuangalie vizuri, tunajifunza kwa nani? Je, yule ambaye tunajifunza kwake ni mnenaji na mtendaji au ni mnenaji tu? Anajua kusema, anajua kuongea, ana ujuzi fulani. Najua kuna watu kabisa nao wamepewa majina kweli ya madokta, Hao ni madokta, wanajua kunena, wanajua, wamejifunza mambo, wametunga. Mengine ni kutunga kabisa, wengine ni ufunuo wa kutunga tu, lakini wanajua kusema, wanaweza kujisaidia na maandiko fulani fulani, wakiongea hapa kabisa unasikia ni sawa, lakini sasa angalia maisha yao, ni hatari. Mtume Paulo kaendelea kumwandikia Tito. Huyu Tito naye katika sura yake ya pili mstari wa 7 na mstari wa 8 anasema, katika mambo yote ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema, na katika mafundisho yako ukionyesha usahihi na ustahivu, na maneno yenye uzima yasiyoweza kuhukumiwa makosa, ili yule mwenye kupinga atahayarike, kwa kuwa hana neno baya la kunena juu yetu. Narudi tena kusoma waraka wa Mtume Paulo kwa Tito sura yake ya pili mstari wa 7 na wa 8. Anasema, katika mambo yote ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema, matendo mema, na katika mafundisho yako ukionyesha usahihi na ustahivu. Katika mafundisho yako ukionyesha usahihi na ustahivu, na maneno yenye uzima yasiyoweza kuhukumiwa makosa, ili yule mwenye kupinga atahayarike, kwa kuwa hana neno baya la kunena juu yetu. Jamani, maneno haya yanatia kweli changamoto katika maisha yetu. Unajua ni mara ngapi tumehubiri mambo ambayo ni mapokeo ya wanadamu. Ni mara ngapi tumefuata semina za watumishi wa Mungu mbalimbali. Oh, sijui wakina Bonnke, sijui wakina Billy Graham, sijui wakina T.L. Osborn, sijui wakina yani TD Jakes, yani wahubiri wakubwa wakubwa kabisa. Tumefuata mafundisho ya masemina yao, alafu walivyokuwa wakisema tu kadiri wanavyoongea na sisi tunaandika. Yaani unakamata ujumbe kweli, wewe naona ukienda huko na kupika watu ujumbe ule, yaani hausiki hata hauelewi ni nini, lakini unapeleka tu maneno yale. Alafu mtu akikupiga swali hapa, jinsi ya kujibu hakuna, unashindwa kujibu. Wewe umepokea tu mapokeo ya wanadamu, mengine ni mambo ya kutunga tu, wengine wanajiinua tu na kujisifu, wengine wana ushuhuda wa ajabu ajabu, halafu mambo makubwa makubwa yameongelewa na watu wa maajabu ajabu, halafu na sisi tukapeleka hivyo hivyo. Tukachunga makanisa tukiwa tunawafundisha mapokeo ya wanadamu. Jamani, jamani, miaka mingi imepita, watu wakitaabika, tukiwataabisha watu wa Mungu, tukiwafundisha mambo ambayo tumepokea kwa watu ambayo tumesikia, sisi wenyewe hatukuyaishi, ni mambo tu ambayo tumesikia, alafu na sisi tukayapeleka hivyo hivyo. Jamani, Bwana tusamehe tena tusaidie sana. Watu wa Mungu wanataabika. Kondoo za Yesu zinataabika, zinalishwa chakula hazijui ni kinatoka wapi, kimepikwa vipi, cha aina gani, yani hatari kweli. Kuna mafundisho na mafundisho nakwambia, utasikia watu wanaleta mambo ya huku na kule, yani alafu Mtume Paulo anamwandikia Tito, anasema katika mambo yote ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema. Unajua ni rahisi sana na ni mara nyingi tena watu kubaki na maneno ya watu. Watu wanabaki na maneno ya watu. Oh, mtumishi wa Mungu fulani ametufundisha hiki na kile. Ni sawa kabisa, lakini kubaki na kumbukumbu la matendo yake, sio mara nyingi. Si kila mtumishi kabisa ambaye watu wanaweza kumbukia matendo yake. Unajua kuna watu ambao Matendo yao yalibaki yakiongea, matendo yao yalibaki yakisema, ingawa wao wenyewe wamefariki, hawapo tena, lakini matendo yao. Nakumbuka wakina Tabita hao. Tabita alipokufa, wajane walilia sana, akasema huyu hawezi akafa, mumuite Petro, mtafute Petro kabisa, huyu hastahili kufa, tutaishi je? Matendo yake yakaongea, matendo yake yakasema. Unajua kuna watu ambao kweli matendo yao matendo yao ni ya maana sana, matendo makubwa. Alafu Biblia inasema wengine matendo yao itawafuata, matendo yao mema yatawafuata watakapoenda, na itabaki kumbukumbu. Itabaki kumbukumbu, kwa maana kama Mtume Paulo alivyomwambia Tito hapa, anasema katika mambo yote ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema, na katika mafundisho yako ukionyesha usahihi na ustahivu, mafundisho yako yaonekane kuwa yana ustahili, yana usahihi na ustahivu. Maneno, mafundisho yanastahili, ni kweli. Yaani wewe unaongea ni Biblia, maana unaongea neno la Mungu, haulete, hautungetunge mambo yako. Halafu na maneno yenye uzima yasiyoweza kuhukumiwa makosa, ili yule mwenye kupinga atahayarike, kwa kuwa hana neno baya la kunena juu yako. Unajua hakuna njia nyingine ambayo inaweza kufanya maneno yako yasiweze kupingwa. Maneno yako yasiweze kulaumiwa, maneno yako asionekane mtu ambaye anaweza kuyapinga au kuyakanusha. Unajua kama ni maneno ya Mungu kweli, basi hakuna mpinzani, hakuna, na atakayejaribu yeye mwenyewe atajigonga tu, atashindwa. Alafu ninakumbuka huyu Mtume Paulo, yeye hakukuwa mnenaji tu, lakini pia alikuwa akitenda yale ambayo anayanena. Ndio kizuri chake, na ndiyo maana hakukuwa anapata aibu ya kusema mjifunze kwangu. Mjifunze kwangu. Mwe kielelezo kwa yale maneno yenye uzima mlioyapokea kwangu. Kwa sababu anajiaminia, anajua yeye haongee mambo yake, anaongea ni mambo ya maneno ya uzima, maneno ya Yesu Kristo mwenyewe. Paulo hatafute faida yake, sio kwamba ajitamanishe, ajionyeshe kuwa ni mtu wa ajabu, mwenye ujuzi sana na mnenaji sana. Hapana, Mtume Paulo anaongea maneno ya Kristo. Unajua jamani, hapa nakumbuka moja kwa moja andiko lenye aliyoandika kwenye waraka wake kwa Warumi, Warumi sura yake ya 15 mstari wa 18. Anasema, maana sitathubutu kutaja neno asilolitenda Kristo kwa kazi yangu, mataifa wapate kutii kwa neno au kwa tendo. Oh, haleluya! Sikia maneno ya mtu wa Mungu. Maana sitathubutu kutaja neno asilolitenda Kristo kwa kazi yangu, mataifa wapate kutii kwa neno au kwa tendo. Raha kweli. Pata mtu wa Mungu kama huyu, ambaye hajiinui, ambaye hajipige kifua, ambaye hajitamanishi, hatafuti faida kwa mtu awaye yote, bali ni mtu ambaye anatimiza wajibu wake kama alivyoitwa na Bwana Yesu. Halafu lile neno alilolipokea kutoka kwa Bwana na yeye analitoa vile vile, bila ya kujisifu, bila ya kujiinua, bila ya kujitamanisha. Unajua wakati mwingine Musa amejaribiwa. Musa amejaribiwa hapo jangwani, alipo ona wana wa Israeli wakimsumbua sana, wanalalamika, Mungu awatendee hivi, hawatosheki, hawarizike. Alafu wakalia sana, oh, tunasikia kiu, hatupate maji nini. Alafu Mungu akamwambia, sasa we sema na jiwe litatoa maji. Sema na mwamba, ongea na mwamba alafu utatoa maji. Sasa Musa akaenda akawaambia watu, sasa ninyi mnajua kwamba sisi tunaweza tukawatolea maji katika mwamba huu. Oh, sikia. Unaweza jiweka na wewe pale, wewe nani? Badala ya kusema Mungu anaamuru, ataamuru jiwe litoe ama mwamba utoe maji, alafu na yeye anajiweka hapo. Unajua sisi tunaweza tukawatolea. Sisi, wewe na nani? Jamani, ondoa mkono wako katika kazi ya Mungu ili ishara na miujiza vipate kutendeka. Hakuna kitu ambacho Mungu anaweza kukifanya wakati kuna mkono wa mwanadamu katika kazi hiyo. Mungu anapenda kujinyakulia utukufu wote. Mungu ni Mungu pekee. Yeye hatachangia sifa yake na mtu awaye yote. Basi ukileta mambo yako katika kazi ya Mungu, jua Mungu yeye anaondoa mguu wake. Mungu hayuko. Basi utafanya peke yako, utafanya kwa jina la Mungu, lakini Mungu mwenyewe hayupo. Halafu utaaibika, utapata shida ndugu yangu. Lakini tukijifunza kwa mitume wa Bwana Yesu, mitume wa kweli, hapana hawa bandia wa kujifanya mitume leo. Tunajifunza kwa mitume wa Bwana Yesu ambao wamepokea ile roho, roho ya Kristo kabisa ndani yao, wale ambao wanaapa ama wanahakikisha hawawezi kufanya kinyume cha mapenzi ya Bwana wao, kama alivyosema Mtume Paulo, eti sitathubutu kutaja neno asilolitenda Kristo kwa kazi yangu, mataifa wapate kutii. Unajua, ukifanya mambo yako mataifa hawatatii, na wale watakaokufuata wewe kwa muda kidogo tu, muda si mwingi, watakutambua kwamba wewe ni mambo yako. Ingawa unasema kwa jina la Yesu, lakini unayoyafanya ni mambo yako. Alafu watu watakutoroka, watu watakukimbia. Lakini Paulo anasema mimi sisubutu kuliongea neno ama kutaja neno asilolitenda Kristo kwa kazi yangu, mataifa wapate kutii kwa neno au kwa tendo. Jamani, tuishie hapa kwa siku ya leo, kwa maana naongea mengi na swali nabaki ni kwako tu, unajifunza kwa nani? Unajifunza kwa nani? Labda kwa wakati mwingine tutaangalia Biblia inachosema kuhusu kujifunza kwa watu, kujifunza kwa watu. Kwa nini Mungu aweke watu fulani alafu wengine nao wajifunze kwao? Kwa nini Mungu asifundishe watu yeye mwenyewe wote akawafunza? Neno hili litakuwa ni gumu tena kweli. Basi acha Bwana wabariki.